Unajua sasa hivi muda wa sisi kuwa pamoja umetimia.
Lisa, huu wakati nilikuwa nausubiria kwa hamu sana. Huwezi amini moyo wangu una furaha, furaha, furaha kupitiliza. Wewe ni mwanamke wa pekee sana. Nakupenda sana Lisa.
Nakupenda pia. Na uzuri ni kwamba sasa hivi hakuna hata mtu wa kumwogopa. Hakuna cha promise, hamna nini, na hamna hata ndugu zake wanaofahamu hapa. Japo rafiki yake Deo yupo, lakini Deo mimi simwogopi.
Ah, wewe unamzungumzia Deo? Mimi simwogopi rafiki yoyote, kwa sababu ana nguvu kwangu. Ina hata vije vifaru nitapambana navyo mpaka dakika ya mwisho. Yote kwa ajili ya upendo.
Najisikia nina bahati sana kuwa na wewe. Yaani unanipa furaha sana.
Na upo sehemu sahihi Lisa. Una kasura kazuri. Na pia nashukuru kusikia hivyo. Lisa, yani siku yetu ya harusi sijui tuandae mafarasi au helikopta, yani sijui itakuwaje hiyo siku. Yani nchi nzima itazizima, yani wow, kimya.
Hata sijali kuhusu hivyo vitu. Ukiwepo wewe tu, hivyo vingine havina maana sana kwangu.
Wow. Nashukuru sana kusikia hivyo.
Nini?
Wanawake sio watu wazuri kabisa. Yaani jamaa kwa mahabusu hata akili yake haijatulia. Eti yule mwanamke wake saizi ana mwanaume mwingine. Da.
Hivi wewe kunjua kwamba haende hata kunitembelea jela?
Shehe wangu, meshawaambia kitu kimoja kwamba wantunke sio watu wa kubeza wala sio watu wa kupepesa, kwa sababu ntunke weza njali leo, weza mpetipeti, weza mpa kila kitu, lakini akakufanyia zogo ili umuache, na ukimuacha tu hatajibwaya bwaya, hatatafuta ntumme mwingine, halafu kesho hapita hakuonyeshea kwamba leo mie na ntumme mwingine.
Nashangaa mnabishana kuhusu hili swala. Mimi kuhusu wanawake shakata tamaa kabisa, sio wakubali hata kwa dawa.
Lakini pia kuna wakati tunaweza tukalaumu. Maamuzi aliyochukua yule mwanamke inaweza ikawa ni sahihi kwa sababu unajua yule bado damu changa. Mtu anapokuwa damu changa lazima akutane na vitu vingi, lazima aendelee kupambana. Tumwache tumshikaji ajilie raha zake, tutafanyaje sasa?
Sasa shehe wangu, na neno tena ndakachangia na neno nataka ndumbukize tena hapo. Sasa mi naomba kitu kimoja, Deo anapoenda kuongea na Promise, naomba simwambie kitu chochote kuhusiana na hili jambo.
Hivi kujua sio freshi kabisa? Maana aweza kumsababishia jamaa matatizo yale. Tena akamfanya jamaa akakosa hata matumaini.
Mimi bwana naona wazo alilotoa Liz ni wazo zuri. Unajua bora ukweli wenye uchungu kuliko uongo wenye utamu. Jamaa bora aambiwe ukweli tu ajue. Au nyinyi mnasemaje?
Ah, shehe wangu, mi hapo nasema mdomo koma.
Unajua wanaume lazima ifike wakati na maamuzi magumu. Sisi tunaelewana?
Niambie.
Unajua najisikia sana furaha kuwa na wewe. Kwa sababu wewe ndo sababu ya furaha kwenye maisha yangu.
Lisa, wewe mwanamke wa pekee sana kwangu, na niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako au kitu chochote, yote kwa sababu nakupenda.
Mimi nataka nikuahidi kitu kimoja.
Mimi nitakuwa mwaminifu kwako siku zote za maisha yetu.
Mungu wangu, unanichanganya sana ujue. Sana. Lisa, yaani hujui jinsi gani jinsi ninavyokupenda. Sema chochote, mbona kama una kitu moyoni unahitaji kuongea? Ongea bana. Ongea.
Mimi sitaki niongee vitu vingi.
Pana. Funguka.
Yaani umenipa amani ambayo sijawahi kuipata kwenye maisha yangu.
Hata mimi Lisa. Hivi unajua kasura kako kananichanganya sana. Yaani kama katoto.
Hebu acha utani.
Utani gani bana? Mimi tuna utani. Nikwambie kitu Lisa. Nadhani mwanzo uliniambia kwamba Promise alikuwa anakuweka sana ndani. Mimi nitahakikisha kupeleka sehemu yote utakayohitaji.
Wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Umenifundisha vitu vingi sana. Yaani umenipeleka sehemu ambazo sijawahi kufika.
Bado mama, nitapambana kadri ya uwezo wangu ili wewe uweze kufurahi. Na sasa hivi najichanga nikupeleke Dubai.
Nakupenda.
Penda pia mama.
Karibu shemeji.
Nahitaji kuongea na wewe.
Kwa nini? Promise ana matatizo au ni nini?
Hakuna tatizo. Nahitaji kuongea na wewe vitu vya kawaida sana, lakini nahitaji tuongee tukiwa hawa wawili, mimi na wewe. Huyu bwana Manywele anaweza akatupisha.
Mimi siwezi kwenda sehemu yoyote. Kwa sababu mimi na Lisa tumekubaliana kwamba hakuna siri baina yetu. Sawa mzee?
Wewe unaongea kama nani? Eh? Wewe unazungumza kama nani? Hivi kwanza shemeji, huyu nani kamleta humu ndani? Wewe umeletwa na nani humu ndani?
Hivyo una akili timamu wewe? Hivyo kujichunguza vizuri katika akili yako una akili timamu? Yaani unakuja kuna nyumba za watu afu unapiga kelele unatuna. Mbwa wewe. Mjinga mmoja wewe.
Unaniita mimi mjinga? Eh? Yaani wewe unapata wapi ujasiri wa kuniita mimi mbwa? Mimi mbwa mimi? Mimi mjinga mimi? Wewe unanijua vizuri mimi? Nani mjinga? Nani mjinga?
Jamani.
Nani mjinga mimi?
Nataka mnijazie watu hapa au?
Yaani wewe mjinga 1, 2 mpaka 10 na unifanyi chochote.
Wewe unijui, sikujui, unifahamu, sikufahamu. Nilimetoka nilikotoka, nimekuja hapa kuzungumza na shemeji yangu na sio wewe. Unanielewa sijui? Alafu shemeji, watu wa ovyo hivi unatoa wapi mtu ana manywele mabaya, eleweki, hajulikani nani? Huyu mtu wapi huyu?
Naomba unisikilize. Ujichunguze vizuri katika akili yako. Usilete drama, usilete comedy. Fanya unatakiwa kufanya. Usinizungumzie mimi mzee.
Bro, sina comedy wala sijakuletea drama na niko serious na mambo yangu nayoongea. Sikujui unijui bro. Naomba niongee na huyu, utoke utuache. Sikujui bro, kwani lazima si utuache sisi tuzungumze?
Mke, shika simu. Sisi tunakula afu hatuna habari.
Baby, naomba basi niongee naye.
Umeona hizi ndo mama kazimika mbwa wewe.
Wewe mwenyewe mbwa vile vile. Yaani mtu ueleweki, jitu baya, jitu kama jibwa bwana.
Boya.
Shemeji, hivi yani nashindwa kukutafakari ni kujaji vipi? Kwa sababu najiuliza unatoa wapi ujasiri uliokuwa nao kwa sasa hivi? Ikiwa tu Promise yuko jela, kesi yake bado iko mahakamani haijaisha, unapata wapi nguvu ya kumchukua mwanaume na kumleta kuja kuishi naye kwenye nyumba ya Promise? Anatamba na kutanua na kutumia vitu vya Promise. Na uhakika kabisa atakuwa analala hapa. Manake analalia kitanda ambacho amekinunua Promise kwa pesa yake. Alafu ananijibu mimi dharau. Mimi ndio rafiki wa Promise ambaye nimemsaidia alipotoka kwao anakuja hapa. Hanijui mimi nani, sio? Sitaki kuamini shemeji yangu. Umeanza kuchanganyikiwa.
Sikiza nikwambie. Mimi sijali wewe unanichukuliaje, sijali wewe unanionaje, wala sijali kwamba umeanza kunidharau au umeacha kuniheshimu.
Ninachokijua mimi, binadamu wako wa aina hizi mbili. Kuna ambao wanaweza kuvumilia, alafu kuna ambao hawawezi kuvumilia. Mimi niko kundi la hao ambao hawezi kuvumilia. Kwa hiyo nimechoka, nimeamua nitafute mtu nikae naye. Sawa. Kwa hiyo kama una lingine la kusema, bora tu usiseme kwa sababu haitakusaidia. Au labda kama ulihisi mimi ningekuchagua wewe, nisingeweza kwa sababu wewe sio aina yangu ya watu.
Mungu wangu. Nisikilize. Mimi ninachokiamini Promise anakupenda sana. Ninachokijua Promise bado anakuhitaji.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Ananipenda. Yuko wapi? Au alivyo uko jela sasa hivi ananyea ndoo mapenzi yake mimi ananisaidia nini? We kama una shida na rafiki yako, toka hapa nenda kwenye nondo ukaongee naye.
Wewe ndio unaongea leo maneno hayo? Hmm? Lisa, ni wewe au umelala huko kwenye ndoto labda unaota? Amka basi. Lisa, wewe unaongea maneno hayo kweli kuhusu Promise? Wewe?
We ni kipofu. Unahisi unanifananisha au? Naomba kama umemaliza ufanye uende.
Sawa. Nimekuelewa. Nimekuelewa Lisa vizuri. Yaani nilitaka tu nikujue wewe ni mwanamke wa aina gani. Nimekuelewa, usijali. Mimi naenda.
Nenda. Na tena leo ndio mara yako ya kwanza na ya mwisho kukanyaga hapa. Kwa sababu uliokuwa unamfuata hapa hayupo. Unafuata nani? Una shida gani unamfuata nani? Mimi hapa sitaki kukuona, mimi sina urafiki na wewe. Promise, promise, promise. Promise ni nani?
Hivi unajua Lisa, mimi napenda nikuone uwe na furaha.
Umeshaanza. Hapo utakuwa unajipya hapo. Haya, niambie.
Yaani sikutegemea kama yale yote yatamalizika.
Maanake
Hivi leo na nakufanya unakuwa hivyo kweli? Umemsahau mpa mwenzio?
huyu Promise mimi sitaki hata tumuongelea. Tuongee tu mambo mengine kama yapo.
Sawa, ila ningeomba nikupe ushauri mmoja shoga yangu. Kwa nini hapa msihame? Kwa sababu unajua watu wanakuongelea vibaya shoga yangu. Yaani uko nje wanavyokuongelea. Na pia si unajua kama rafiki zake Promise hapa wanapafahamu eh? So inaweza kuja kuwa ni tatizo kwako. So mimi ninachokushauri niko kwamba hapa mhame.
Nikwambie kitu leo. Mimi hapa siwezi kuhama eti kwa sababu watu wanaongea. Kwa sababu nikitoka hapa nikihama, hata huko nakwenda pia kuna watu.
Lakini Lisa, huko unakohamia hutokutana na watu ambao wanakufahamu.
Kama watu wanasema, wewe waache tu waseme. Mimi sijali wala sitaki hata kujua. Ila mimi kuachana na Leon siwezi. Na hata wewe ni rafiki yangu Leila, nakupenda sana. Na hata wewe kama utaamua mimi kunitenga, hiyo ni juu yako wewe. Ila mimi hapa ndo najua umuhimu wa Leon kwenye maisha yangu, na mimi ndo najua yeye ana faida gani kwenye maisha. Kwa hiyo siwezi kuachana naye wala siwezi kuhama petu kwa sababu watu wanaongea. Watu ni nini? Watu wataongea tu, watu wanaongea kila siku. Hawezi kumaliza.
Sawa. Na tuyaone.
Lisa mpenzi wangu, nimeongea na shangazi. Nimemwambia kwamba nimepata mchumba. Amefurahi sana na anakusalimia.
Nimefurahi.
Kwa hiyo sasa kuwa na amani, upo sehemu sahihi.
Nimefurahi sana.
Najuta kwani sijakufahamu mapema.
Hata mimi. Yaani unanipa furaha sana. Nakuwa na amani.
Ni kweli, ila Mungu kashatukutanisha.
Najua.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Sana. Tena sana.
Mara pa ndugu yangu ndo nimechaguliwa, nimepewa jina sasa mtaani, ni kiongozi wenu vijana, inakuwaje?
Wewe hakuna atakayekupa uongozi, mshenzi mmoja kama wewe. Nani anakupa uongozi wetu Mpemba? Au nani? Wewe Msela Nyengo. Hivi wewe umeona wapi mwanaume akatoka nyumbani kwake akaenda kuishi nyumbani kwa mwanamke? Eh? Yaani hujioni kabisa kama unaweza habari za kimama.
Kwanza nani unamuita Msela Nyengo?
Wewe hapo Msela Nyengo hujijui kumbe.
Oya, nisikilize. Sipendi kunifuatilia kipumbavu, mpumbavu mkubwa, mjinga wewe. Sasa kama wewe unampenda Promise, kwa nini usiende kumtoa jela?
Kwa hiyo unatuna mwenyewe au sio? Hivi wewe unaanzaje kwenda kuishi kuna geto la mwanaume mwenzio? Eh?
Tena unatanua kabisa yani. Huoni kama huo ni udhaifu mshikaji wangu?
Oya, kwanza kabisa mimi sipendi kutuna. Ila ni mtu mbaya dunia nzima inajua. Alafu kuanzia leo ole wako nikute kwa Lisa. Mzee, usiniangalie hivi kwa mimi brother man. Mimi kuondoe dakika 0. Sawa mzee.
Wote nifanye nini? Wote nifanye nini mimi?
Unasema, hai.
Wewe unasema nini?
Unasemaje?
Nini? Nini?
Unasemaje?
Nini?
Unasemaje? Unamjua nani huyu?
Nani?
Huyu ni Jackie Master Jackson.
Unamjua nani? Huyu anaitwa Mike Tyson, alipiga ngumi kioo cha Donieni mpaka mke wake akashtuka.
Oya wewe msela nyengo. Oya wewe msela nyengo. Oya wewe.
Wewe msela nyengo tu wewe.
Kwa mnakuja wote wazee, si ndio?
Kwa unataka ugomvi au?
Ah, fresh.
Wewe nini? Wewe nini? Nini? Wewe
Hamna noma.
Nenda mwanangu.
msela nyengo, wanaume hawaishi hivyo. Mwangalie wewe. Wewe nini wewe?
Nenda wewe.
Unataka wanakaa wanafuga nywele wewe unafuga unaweka minywele ya bandia ya kike.
Basi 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 na wewe.
Tulia. Tulia brother, usiachana na yule mtu mwenyewe amefunga tambi kichwani. Zile wenzake tunkula sie. Sie tunakula zile. Hivi.
Wewe kwa nini yule mwamba unamuita msela nyengo?
Kwa nini msela nyengo hujui maana yake? Msela nyengo si mtu yote miausho, mtu ambaye haeleweki. Anaweza akakufanya kitu chochote muda wote saa yote, akakuta mwanamke wako akamchukua, akikuta chakula viatu anamchukua. Yaani yule mwana hata haeleweki maisha yake. Msela nyengo mtu ovyo ovyo tu. Ndio msela nyengo.
Kwa hiyo ndo maana alisia Nsela Nyengo.
Eh, ndo maana yake.
Yaani kama popo vile yani. Aning'inia.
Sema leshiaji nalo alikui mwanangu, lina beti likishapiga hela yake unakuta linavaa nguo. Yaani kama jitu la zamani. Zile fashion za kujifanya ubla zamani, maisha ya zamani. Sasa hivi watu wanafocus maisha. Yeye kama vile akivaa vinguo vyake ndo anajiona mwamba.
Ndio maana kabla msela nyengo mtu atafuti kazi ana beti maisha gani hapo?
Tena kankula vidude vya umu. Vile vidude vya umu kankula hereni, kamvaa cheni, ameenda kankula za kile koti, kamvaa jinzi, vile vyote kumbe vansela nyengo. Mtoto apenda ndana anda yule. Sie kula kwetu Pemba. Tumpeleka mferejini nlamba tu. Kansadi. Sinkula tu yule, sinkula.
Sasa sasa umeelewa maana msela nyengo.
Sinkula.
Mimi leo sasa tuendelee na ile mada yake huyu. Anataka kunichaguliwa.
Wewe bwana sikiza.
He, wewe unapeleka wapi hiyo picha?
Naitoa kwa sababu sioni sababu ya kubaki hapa. Au kuna tatizo?
Nirudishe hapo hapo ilipokuwa.
Kwa bado unampenda, si ndio?
Hii nyumba ni ya Promise. Na hiyo picha ni ya Promise. Kwa hiyo irudishe hapo hapo kwa sababu ndo sehemu yake sahihi inayotakiwa kuwepo.
Lisa, naomba usinitanie. Nataka kujua kwa sababu gani. Kwa hiyo bado unampenda, si ndio? Ili uione hii picha iendelee kukaa hapa.
Hilo swali ni gumu sana. Siwezi kulijibu.
Nilijua tu haya yote yatatokea. Yaani mwanamke ni mpumbavu sana afu hujielewi. Yaani mara baridi mara moto. Unajua unanikera Lisa. Alafu usinibenulie mdomo wewe mbwa wewe. Lisa, usinibenulie mdomo. Takumind mwanangu.
Kama hivyo vitu vya Promise vinakukera, hutaki kabisa kuviona, kwa nini usihame hapa nyumbani? Kwa nini usitafute nyumba nyingine tukaenda kukaa mimi na wewe?
Lisa, unaamua kuninyanyasa, si ndio?
Kama kujinyanyasa unajinyanyasa mwenyewe. Mimi nimekwambia tu ukweli.
Lisa, nimekujua vema. Mimi ni mjinga.